Martin Oloo, kabla tuendelee na comment zaidi na kushika simu hii, comment unaionaje?
Naam. Unajua ni maoni yake, lakini siwezi kukubaliana nayo kwa sababu nafikiri serikali ya nusu mkate ya Rais Kibaki na Prime Minister Raila ilifanya kazi na kuna matokeo mengi tu ambayo tunaweza kuona ambayo yalikuwa pale. Serikali ambayo imekuwepo ya Jubilee imekuwepo. First term wamefanya kazi, second term wamefanya kazi, kulikuwa na handshake. Kwa hivyo kumeendelea. Sidhani ya kwamba ni mambo ya MOU ama mambo ya nini. Kumbuka ya kwamba mambo ya MOU hata Kalonzo amelia juzi ni mambo ya wangwana. Wangwana huelewana, wanakubaliana, wakakosa kukubaliana na ni sawa. La muhimu hapa ni kwamba serikali za mseto zina misingi gani? Zinakuja pamoja kwa sababu zinatafuta sura ya kitaifa, zinatafuta nguvu za kuweza kuunda serikali. Kuna upungufu fulani mahali, zinataka kuleta nguvu zingine zije pamoja. Kwa hivyo ukiangazia hata kule Europa, mara nyingi hata Israel kwa mfano, mara nyingi serikali za mseto zinakuja pamoja kwa sababu chama kimoja hakiwezi kuvutia wingi wa kura kikaweza kuunda serikali. Kwa hivyo kwa sababu hiyo wanahitaji wengine hata kama sio wa mrengo wao kuja pamoja na wao kukubaliana kwa machache yale wanaweza kufanya pamoja wakawa pale. Kwa hivyo serikali za mseto zina mahali pake kisheria, kisiasa, na bila shaka nimesema nyani ni wale wale, tabia hazibadiliki kwa sababu ni ya mseto, wala hazibadiliki kwa sababu ni serikali ambayo sio ya mseto. Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba sisi kama Wakenya tunawajibika kwa njia gani kuhakikisha kwamba serikali zinazokuja sisi tunaweza kuzichambua na kuweza kuhakikisha kwamba zina uwajibikaji. La muhimu, wanasiasa tunawaelewa, tunajua wanachokitafuta, lakini sisi ndio tunawapigia kura. Tusipowapenda tunawaondoa mamlakani, lakini tunatumia nini hasa kuwaondoa? Performance, yani wamefanya kazi nzuri, ama tunaingiza mtu kwa sababu ya kabila. Tunatumia nini kufanya hivyo? Mara nyingi tunawafuata watu kwa sababu ya ukabila, ama tunawafuata kwa sababu ambazo labda hazina msingi ya kitaifa. Ndio maana coalitions zinakuwepo.
Labda nikiuliza tu swali moja. Kuna unafiki katika serikali yetu hata kwenye hii miungano. Unapata kwamba kuna vyama ambavyo vinajiunga kwenye kuungana kwa sababu ya jambo fulani, lengo fulani ama wana azimio fulani. Je, matakwa yao yasipotimizwa, unadhani nini ambacho kinaweza kutokea baada labda ya uchaguzi na hata kabla ya hapo? Je, chama kinaweza kujitoa katika muungano? Inaruhusiwa? Na baada ya labda uchaguzi, chama kile kisipopata kile ambacho labda walikuwa wanataka, inakuwaje?
Tuseme hivi, makubaliano ya aina yoyote, yawe ya kisiasa, yawe ya kisheria, iwe ndoa, iwe nini, watu huishi ndani iwapo kuna zile sababu za kimsingi zinawaweka pale. Wewe ukiolewa leo ukapata ya kwamba yale mapenzi ulifikiria hayapo tena, kuna mambo, kuna labda unadhulumiwa kwenye ndoa, unaweza kutoka. Kwa hivyo mapatano ya aina yoyote, makubaliano ya aina yoyote huenda yakawa hayatimizi malengo, mtu akajiondoa. Kwa hivyo hata kwenye serikali za mseto, kama malengo yako hayawezi kutekelezwa pale, unaweza kujitoa. Na mara nyingi kujitoa katika serikali ya mseto huwa kunaleta serikali chini. Kwa mfano, ukienda Marekani, ama tukienda pale Israel, ama ukienda Germany, ama ukienda Italy, kujiondoa kwa chama kimoja kutoka kwa serikali mara nyingi huwa kinaleta hiyo serikali chini. Lakini katika Kenya ama katika Afrika sio wingi. Ukijiondoa hivi utapata mwingine yuko tayari kuingia. Na kwa hivyo hali hii ya kidogo maudhui kusema kwamba tuna falsafa fulani ama tuna ideology fulani, mara nyingi hiyo haiko. Wewe unataka kunufaika na masaibu ya mwingine. Kwa hivyo ukiona ya kwamba leo hii Raila na Kalonzo wapatani, unataka kuingia pale, unasema wewe Kalonzo toka, mimi nataka kuingia. Kwa hivyo utapata kwamba sisi kidogo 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 maadili ndio yanatusumbua, lakini kuna sababu ama kuna uwezekano kwamba tunaweza kubaliana na tukosane kesho na tuachane. Hiyo inawezekana. Nafikiri kila mtu awe na nafasi ya kuwa katika serikali kwa njia moja ama nyingine, kwa njia ya mseto, kwa njia ya kupiga kura na kwa njia ya kujihusisha kama mwanakenya. Kwa hivyo hiyo unaweza kufanya kwa njia yote, unaweza kuja peke yako na uendelee. Serikali za mseto hutengenezwa kwa njia mbili. Unazitengeneza kabla ya kura na baada ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Iwapo unatengeneza kabla ya uchaguzi, ni kama vile unaona Azimio wanavyofanya, Wiper wanavyofanya na UDA wanavyofanya. Unamwambia Musalia njoo sasa hivi, unamwambia Wiper njoo sasa hivi, unamwambia Gideon njoo sasa hivi, ama Raila na Uhuru wanasema tuje pamoja sasa hivi. Huo ni mpangilio kabla ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi, hata kama chama kimoja kimepoteza na chama kingine ambacho kimeshinda kinaona sababu ya kukileta chama kile kingine ambacho huenda kikawa kilipoteza lakini kiko na wafuasi kadhaa wa hapa na pale, kinaweza kuleta chama na kisema kwamba katika kuunda serikali tunataka mseto, tunataka mkataba wa kuunda serikali hii pamoja na chama fulani kinaitwa Chozi, hata kama chama hicho hakikufanya vizuri. Haya mengine ni itikadi zetu ama tabia zetu kulingana na vile tunavyofanya. Ni rahisi kusema ya kwamba eti umepoteza na unaleta fujo. Mimi ikiwa unazungumzia swala la Raila Odinga, ni kwamba Raila ana wafuasi. Ukiwa hata mpinzani wake huwezi kumnyang'anya nafasi hiyo, kwa sababu ana wafuasi na mara nyingi sio wachache. Anakuwa na wafuasi zaidi ya 40, 44, 45%, mtu anamshinda na 50%. Kwa hivyo unaona ya kwamba yeye uzito wake na ule anachukua serikali ni mkubwa. Kwa hivyo ni hiyo sababu ndiyo inafanya kwa mfano Rais Uhuru na Raila wakaja pamoja wakasema tubadilishe hizi ndio mtu akipoteza asipoteze kila kitu. Kwa mfano sasa hivi wale waliopoteza 2017 walipoteza kila kitu. Wale waliounda serikali walienda na kila kitu. Na ndio tukasema lazima tutafute njia ya kubadilisha siasa zetu. Zisiwe ukipoteza unapoteza kabisa, ama ukishinda unashinda kila kitu. Hiyo kinasemekana winner take it all. Kwa hivyo siasa zetu kidogo lazima tuzichangie ziwe na macho fulani. Kwa mfano, ukitafuta tu demokrasia na utafute wingi wa watu, hamna siku utamuona mtu wa Ogiek akiweza kupigania kiti cha kitaifa, ama kuwaona Wabajuni, ama kuona makabila madogo madogo huenda kupata nafasi. Lakini ukiangazia swala la mseto, huenda likamleta mtu mdogo, mtu kutoka kabila ndogo, naye akaweza kuwania serikali kitaifa. Kwa hivyo ni jambo nzuri kitaifa kuwaleta watu pamoja na kuhakikisha ya kwamba makabila makubwa hayatoroki na kila kitu. Yanaweza pia kuhakikisha kwamba yanahusisha makabila mengine. Ndio sababu ya mseto.
Okay. Nataka tu kwa sababu ya hiyo pointi yako. Serikali za mseto haswa kabla ya uchaguzi, manufaa ni kwetu sisi wananchi ama wao wanaowania viti?
Nikwambie ukweli. Ukweli ni kwamba ukiona mtu amechinja ng'ombe ameweka kwa butchery, anauza ng'ombe, usidhani mtu huyo anakupenda. Huyo mtu anaelewa ya kwamba wewe unapenda nyama, na ukiona nyama nzuri utanunua. Kwa hiyo yule mtu anapenda hela. Mwanasiasa hakupendi wewe. Tafadhali nielewe, hakupendi wewe, anajipenda mwenyewe. Ndio maana anajipendekeza, anajiuza, anatumia hela zake, anasema umchague. Hakupendi wewe. Wewe ndio unajipenda wewe. Kwa hivyo ukiwa unajipenda, utaona nini kwa mwanasiasa fulani ndio useme huyu tunaweza kukubaliana naye ama huyu hatuwezi kukubaliana naye. Ndio chaguo lako. Kusema huyu akienda huenda anajipenda ndio, lakini huenda akatufanyia kazi. Lakini sitaki kudanganya mwenzangu ati kuna mwanasiasa anakupenda wewe eti anaweza kulala njaa kwa sababu wewe umelala njaa. Tuache kudanganyana. Hakuna.
Huyu principal zake ni kama za Jackson Ole Sapit, anasema jinsi mambo yalivyo.
Wazi wazi.
Bwana Martin Oloo, Waswahili siku zote wanasema kwamba kitamu hakiishi, na tumetulia hapa, unatupatia vitu na natumai kwamba msikilizaji pia anatupatia vitu, lakini muda wetu unakwenda kwa kasi. Labda je, changamoto gani ambazo zinakumba serikali za mseto?
Serikali za mseto kama vile zilivyo zinaleta watu ambao mara nyingi hawaoni vitu kulingana na ni kitabu kimoja. Wao kila mtu anakuja kivyake. Kwa hivyo mara nyingi wanafikiria tofauti, na usipokuwa na uongozi mzuri wa kuleta hizi fikra zote kwa pamoja, mara nyingi serikali za mseto huwa zinaharibika. Kwa hivyo serikali za mseto zinahitaji kidiplomasia, uongozi wa kidiplomasia, zinahitaji makubaliano, zinahitaji uvumilivu, zinahitaji kusikizana, zinahitaji nguvu nyingi tu za kukaa, kusikiza na kuhakikisha kwamba unatafuta kukubaliana.
Kwa hivyo zina changamoto zake. Ina maana ya kwamba ukiwa katika wacha nikwambie, ukiwa katika ndoa, elewa ya kwamba wewe ni mwanaume na yule ni mwanamke. Mnafikiria kutoka, mwingine anafikiria kutoka kushoto, mwingine anafikiria kutoka kulia, lakini ndoa inastahimili kwa sababu mnakubaliana, kuelewana, kuzungumza na kuhakikisha kwamba mnatatua matatizo yanayokuja. Ndizo serikali za mseto. Lazima uelewe kwamba tofauti, mnakuja na mafikira tofauti tofauti, lakini ni lazima muweze kutafuta mahali kuna uwiano na mahali kuna uelewano. La sivyo hamwezi kujenga lolote. Ukikubali serikali ya mseto, kubali mazungumzo. Kubali mazungumzo, kubali wakati mwingine kupoteza argument yako pale na kukubali ya mwingine pale. Lakini usije huko unasema mimi ni usiponisikiza mimi nimeenda. Ukija hali hiyo hauwezi kuishi katika ndoa, hauwezi kuishi katika mkataba na hauwezi kuishi katika serikali ya mseto. Kwa hivyo mimi nasema kwamba kuna changamoto, lakini ndio maisha hayo. Hata katika changamoto, katika maisha yetu kuna changamoto. Unapoamka asubuhi, vumilia, jikaze, zungumza, hakikisha kwamba unatafuta kutatua, sio kurarua.
Vumilia.
Kwa sababu ukitafuta kutatua utapata jawabu, lakini ukitafuta kubomoa utapata umebomoa kila kitu, hauna nyumba. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Bwana Martin, kwa sekunde 30 zungumza na Wakenya tunapojitayarisha kwenye uchaguzi mkuu ujao, hususan kuhusiana na masuala ya amani.
Tarehe 9 mwezi wa 8 itafika. Tarehe hiyo ikifika, utapiga kura, maisha yako yatakuwa yale yale ukiamkia tarehe 10 mwezi wa 8. Hamna chochote kitakachofanyika ambacho kitabadilisha maisha yako kwa njia ya kwamba kama ulikuwa unaishi Mukuru kwa Njenga utajipata Muthaiga. Tusidanganyane. Utakuwa pale pale. Kama ulikuwa unaishi pale Kisumu utakuwa pale pale, lakini yule mtu ambaye umechagua atakuja Nairobi, mwingine ataenda kwa county assembly, mwingine atatengeneza serikali pale State House. Maisha yako yataendelea. Kwa hivyo usifanye tarehe 9 ikawa ni kufa na kupona. Kura zinakuja, kuna wengi watakuja, mambo mengi utayasikia, lakini baada ya kura maisha itaendelea. Naomba uwasikize, hata kama ukubaliane na wao, wasikize. Amua kunyamaza, sio kupiga kelele kama ukubaliane na yeye. Ukikubaliana naye, ukitaka kushangilia, shangilia, lakini usilete kitu ambacho kinaweza kutuharibia amani yetu. Usipige mwenzako. Kumbuka ya kwamba wanasiasa hawa ni marafiki, hata wanapozozana, hata wanapotofautiana. Ruto akikutana na Raila wanasalimiana, wanaitana ndugu, wanacheka. Wewe unataka kukasirika kwa nini? Ati unakasirika na mwingine ambaye anaunga Ruto mkono, unakasirika na yule anaunga Raila mkono. Achia pale ndugu yangu, Kenya ni kubwa, tuishi maisha yetu.